Waziri anayesimamia maswala ya utalii na wanyamapori nchini Penina Malonza ametangaza mpango wa kuwahamisha vifaru kutoka mbuga tofauti kwenda hifadhi maalum zinazotoa ulinzi na mazingira mwafaka kwa wanyamapori.
Alizungumzia swala hili katika eneo la kuhifadhi wanyamapori ya Lewa, kaunti ya Meru. Waziri alikuwa ametembelea hifadhi hiyo kujifahamisha zaidi mbinu zinazotumiwa na mpango wa Weka Amana wa Northern Rangelands katika kutunza na kuhifadhi wanyamapori sehemu hiyo. Malonza alikuwa ameandamana na maafisa wakuu wa wizara yake akiwemo katibu na wakuu wa KWS ukanda huo. Kwa mujibu wake waziri huyo, vifaru wamehangaishwa na kiangazi na mabadiliko ya hali ya anga ambayo yanachangia vifo vya wanyamapori hao.
We cannot afford to lose our wildlife through drought and climate change, and again we lose them in the hands of conservancies. No. And I was very happy when he said he's going to do a committal letter. I said, I'm so happy now another branch of government is in it. So this thing will work very well. And so I want to let you know that you have my commitment. The translocation is going to start very soon.
Waziri alisema taifa lina idadi kubwa ya vifaru weusi wanaoweza kuhamishwa kwenda kwenye hifadhi maalum zinazowafaa ikilinganishwa na vifaru weupe ambao hivi sasa wamesalia wawili pekee na imekuwa vigumu kuwazalisha kwa nini wa kike. Mpango wa uhamisho utaanza kutekelezwa hivi karibuni. Aidha, alidokeza kuwa serikali imepitisha pesa za kufidia watakaoathirika na wanyamapori.
We are a country that is now nursing the last northern white rhino. We have two of them daughters, they can't reproduce themselves. And we are here looking at extinction happening right before our eyes.
Nyambura Kagia, NTV.
Asante Nyambo.